Siku inakuja, siku ya hukumu, ni siku ya mwisho kwa wote wenye mwili. Siku ya Kiyama, mambo yote tuliyoyatenda yataletwa siku hiyo. Hukumu ya kila mtu itatolewa siku hiyo. Siku inakuja, siku ya hukumu, ni siku ya mwisho kwa wote wenye mwili. Siku ya Kiyama, mambo yote tuliyoyatenda yataletwa siku hiyo. Hukumu ya kila mtu itatolewa siku hiyo. Kila mtu atasimama peke yake, atahukumiwa kwa haki. Ni hukumu ya pekee isiyo na rushwa, kwani hakimu atakuwa ni Yesu mwenyewe. Kila mtu atasimama peke yake, atahukumiwa kwa haki. Ni hukumu ya pekee isiyo na rushwa, kwani hakimu atakuwa ni Yesu mwenyewe. Siku inakuja, siku ya hukumu, vitabu vya hukumu vitafunuliwa, watu wote wahukumiwe. Furaha pia na vilio vitatawala siku hiyo. Ndimi zote zitakiri ni za haki hukumu zako. Siku inakuja, siku ya hukumu, vitabu vya hukumu vitafunuliwa, watu wote wahukumiwe. Furaha pia na vilio vitatawala siku hiyo. Ndimi zote zitakiri ni za haki hukumu zako. Kila mtu atasimama peke yake, atahukumiwa kwa haki. Ni hukumu ya pekee isiyo na rushwa, kwani hakimu atakuwa ni Yesu mwenyewe. Kila mtu atasimama peke yake, atahukumiwa kwa haki. Ni hukumu ya pekee isiyo na rushwa, kwani hakimu atakuwa ni Yesu mwenyewe. Siku inakuja tena ya kutisha, ni ya maombolezo pia kusaga meno kwa waovu wote, bali kwa waliotenda mema ni furaha ya milele. Tujitahidi ni wapendwa, tuwe upande wa Yesu. Siku inakuja tena ya kutisha, ni ya maombolezo pia kusaga meno kwa waovu wote, bali kwa waliotenda mema ni furaha ya milele.
Ni Yesu mwenyewe.